Are we on the scriptures in the book of Genesis? For all our visitors, kindly feel free and feel welcome in the house. This Amazing Grace Gospel Ministries, where we seek the true God and we serve the living Father. Where's Caleb? You've been displaced. Find yourself where you are supposed to be. Genesis chapter number 30 and verses number 22. Here we read Genesis chapter number 30, verse number 30, verse 22. Welcome all our viewers as we read together. Then God remembered Rachel. Is that the best voice you have given me? Then God remembered Rachel, and God listened to her and opened her womb. And she conceived and bore a son, and said, God has taken away my reproach. So she called his name Joseph, and said, The Lord shall add to me another son. Verse 25. And it came to pass, when Rachel had borne Joseph, that Jacob said to Laban, Send me away, that I may go to my own place and to my country. Back to verse number 22. Then God remembered Rachel, and God listened to her and opened her womb. Look at your neighbor and tell your neighbor, God shall remember you.
Amen.
Mwambie vizuri, mwambie God is going to remember this month of June. There are people who may have forgotten about your situation and about your well about your life. But there is a God in heaven who remembers his people. Your neighbors may have forgotten you, but there is a God in heaven who remembers. A place where you are employed, they may forget you, but God shall remember you. Situation may have caused you to be forgotten by good people, but God, tell your neighbor, but God. Mwambie, but God shall remember you. Don't mind how many people have forgotten you, but there's a God in heaven who remembers his own people. Bible says, and now Rachel was barren for many years. And after some time, her sisters gave birth, her maids gave birth, but she remained barren. Listen to me. Your delays is not by accident. Your delays are not by accident. God is making a good plan for you. Don't regret why other people have gone ahead of you. But you are about to overcome. You are about to overtake the situation that is already oppressing you in your life. You are about to overtake it. Bible says, Rachel was the first person to be approached by Jacob. And she was loved by Jacob. And Jacob was interested in her. But down on the line, her sister overtook her and he changed her and took the husband that belonged to her. But Jacob never gave up working for her. The Bible says, and after he had married her, she lived many years without bearing a child. I hear in my spirit right now, aliyechelewa kuzalisha, unaenda kuzalisha mwezi wa sita. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Rachel anakaa akijihurumia kwa sababu dada yake amemtangulia. Wale wajakazi ambao walipewa kwao wametangulia, wamepata watoto, lakini Rachel bado hana. Geuke mwenzako mwambie, wangu anakuja.
Kuna watu walipata kazi wakaringa nayo mbele yako, yako inakuja. Kuna watu walioleka mbele yako mpaka wakakuringia, yako iko njiani inakuja. Kuna watu walizaa mbele yako mpaka wakarukisha watoto kwa macho yako, anarukisha kwa macho yako tu cha. Unaona tu anasema ona kanafanana baba yake, kanafanana mama yake. Wanarukisha tu ukiona tu cha cha cha. Mpaka unasema na mimi nitarukisha anayefanana na nani? Na kutangazia mchana wa leo, anakuja anayefanana na wewe. Watu wa Mungu, kuna watu wanaweza kuringia. Juu wamebarikiwa, kuna watu wanaweza kuringia. Anaona hujaoleka, anapita karibu na wewe na mume wake na anamshika. Tena anamuita chini, unasikia sweetie. Na wewe huna hata mtu unaitanga sweetie, unaita tu jina bwana wewe. Anamuita majina mazuri na wewe hata huna mtu. Unaenda kwa kesha, mmetoka kwa kesha mkiwa watatu. Wewe ni watatu lakini hao wako wawili, wanashikana mikono na kusindikisha kwa nyumba penye unaishi, wanakuacha ukienda peke yako. Alafu wao wawili wanaenda tu wakishikana mikono, wanakuacha na kuwaza na kuwazua. Na mimi nilikosea nani? God shall remember. Kuna watu wanakuonyesha mpaka na title deed, vile walishanunua mashamba yao na wamelipa imeisha, na mpaka amejenga nyumba ndani yake, anakuonyesha kwa simu. Ona, hii ni bedroom ya watoto wangu, hii nayo ndio itakuwa master bedroom, na iko na choo ndani, na anakuonyesha mpaka na vikao, na anasema hii ndio study room, anakuonyesha na hii nayo ndio inaitwa mahali pa kutuliza tu, hapo ni kasehemu kama maombi, na hapa ndio mahali pa kukulia, na hapa kama wageni wamekuja siwataki na waonenge kwa hii kioo, na anakuonyesha. Unaamua kuja kwa bedroom yako tu, kuna kameza kako pale, unaonyesha tu mtu, na wewe unasema yaani kazi yako unafanya watu kichwa na nini na hii room kana anakueleza, na wewe unafanya kichwa hivi. God shall remember you. Kuna wengine mnaona watu wengine kwa mahouse kule mnafanyanga kazi, si ni kweli? Wengine inaitwanga dressing table, si ni kweli? Nyinyi ndio mnajua ma dressing table. Yeah, so unaonyesha tu vitu bwana kwa nyumba, dressing table, mwingine anakuonyesha mafriji hapo, mwingine anakuonyesha sijui mafriza, mwingine anakuonyesha vitu zingine pale, sijui siku hizi wanaitwanga theater, home theater, si ndio? Ufa ndio hii ngwaro, lakini neno home theater. Kuonyesha ka home theater pale kanabadilisha kenyewe ka CD kanaleta muziki pole pole. Unaingia kwa nyumba ya mtu na yaani anahakikisha uone speaker yenye alinunua juzi kale ka home theater. Hata hakuwa anataka kupanguza, lakini anachukua kwa kitambaa anaenda kwa kona tu na anapanguza ukasuia sauti usisikie, ndio oh, I'm sorry, I was just wiping the speaker. And watu na maji tu unaangalia chini na unajua hata speaker imetokezea pande gani. God shall remember you. Look at your neighbor once more time, mwambie hata hii nywele yako Bwana ataikumbuka. God shall remember. Have you ever gone somewhere with your friend na anafika kwa banka na anakuambia tushuke tuingie hapo kwa ATM, si ndio? Alafu anakusomesha nyuma, yeye ndio anaingiza kadi ndani na anahesabu tu vitu pale na haongei, ni mikono zinaongea peke yake, alafu unasikia tarararararara, alafu anatoka ndani na ATM na akupatia hata soo moja. Wewe ulisindikisha tu, lakini ulisikia sauti ya noti zikiteremka na ameshaingiza kwa mfuko na anakuacha tu, na tena anakutia moyo, dada, Mungu yuko. Mungu atakuja kubariki, atakutendea, na anakuacha na kupatia chochote. One day God shall remember you. Umebeba watoto wa watu, umebeba watoto wa watu mpaka unawarukisha juu, mpaka unakapigia ka smile, unakabadilisha tu na wao na wako. Imagine Rachel anabadilisha watoto hawa, anakaa na wao, mume wake anaenda kula, anarudi, anacheka, amekocholewa na mtoto wa Lea. Rachel ndo anakuja anafua hiyo nguo, anakocholewa na mtoto wa Bilha. Rachel anakuja anauliza na Jacob, hii nini? Anasema ni mtoto wa Bilha ndo amenikocholea. Alafu anatoa, Rachel ndo anafua hiyo nguo.
Neno Bwana. Mwalimu tusome verse 25. Nitaka kuhubiri injili pole pole tu leo. Verse 25 inasemaje? 20, 20, 24 or 25. We check it. Msichoke kusimama. Sunday ya kwanza na kuanga ni mimi kuhubiri na waimbaji. Ukiona unachoka, tafuta mwenzako uegemee kwake. Verse 23. Can we read all of verse 3? Go. She conceived, and after she had conceived, she gave birth. Weka mkono kwa tumbo yako. Sema, anything I conceive this month,
Anything I conceive this month, it shall never die.
it shall never die. I will give birth.
I will give birth.
It shall be alive in the name of Jesus.
It shall be alive in the name of Jesus.
Listen, the Bible says, wakati ambapo Rachel aliconceive, aliposhika mimba, alizaa na akasema hivi, Bwana ameniondolea aibu. Watu wa Mungu, hakuna kitu kibaya maishani kama aibu. Hakuna kitu kibaya kama aibu. Hakuna kitu kibaya duniani kama aibu. Mahali wenzako wanacheka, wewe ucheki. Mahali wenzako wanapiga story vile watoto wao wanaendelea, wewe utoe story. Mahali wa mama wanatoa story ya waume wao, hauna story ya kutoa. Mahali watu wanatoa vile umebarikiwa, hauna story ya kutoa. Hakuna kitu kibaya maishani kama aibu. Hakuna kitu kibaya umefika umri wa kuoleka na hujaoleka, aibu. Hakuna kitu kibaya wakati watu wanatarajia pesa kwako, hauna aibu. Aibu. Baba ameniambia mwezi wa 6 ni mwezi wa kuondolewa aibu. Mwezi wa kuondolewa aibu. Watoto wengine wanarudi wakifurahia, wako wanarudi akilia. Aibu. Unapigiwa simu, unaambia wako ameshikwa mahali. Aibu. Unapigiwa simu, unasikia mume wako hakurudi, aliingia kwa ulevi na akalala kwa mtaro. Aibu. Unakaa chini, unapigiwa simu, mtoto wako ameanguka shuleni. Aibu. I remember 2005, I mean 2008, Praise ambayo tuko naye saa hii alishikwa na kifafa. Dakika kidogo napigiwa simu shuleni, mtoto ameanguka kwa choo, mara alikuwa anacheza na wenzake ameanguka chini, mara sio alikuwa ako wapi ameanguka. My own daughter. Nyinyi hamjui, Diana ndio anajua. Maana mara mingi Diana na Priska ndio wanajua. Tunatoka kwa ibada hapa, wanatutangulia nyumbani, anaanguka kwa barabara, watu wanaangalia Diana na Priska wanakunja na anaamka, napeleka kwa nyumba. Nikaenda kuuliza madaktari, wanasema sio akili, sio nini imefanyika. Nikaenda Kenyatta wakapima, akasema are you the parent? Akasema yes. Akaniambia mtoto wako ako na kifafa. Sasa nimeacha mama yako nyumbani, mimi ndio nimeenda na mtoto peke yake Kenyatta. Nimebeba mtoto kwa gari na mwangalia, uliza baba, huyu ndio ako na kifafa, huyu. Huyu ako na kifafa. Aibu. Unahudumia watu lakini una aibu ndani ya nyumba yako. Wenzako na watia moyo wanacheka, lakini wewe unalia. Mkiwachana kwa watu kwa ibada, unaanza kuombea press kwa barabara, baba msaidie afike kwa nyumba. Bali baada ya kuambia kuna kifafa, kaambia mama yake, tumeambiwa ni kifafa. Nikamuuliza, kwenu kuna mtu wa kifafa? Hata hakuna. Kwetu hakuna. Tunajaribu kuulizia nyumbani hakuna. Akasema nao hii ni vita vya kiroho. Tukaanza kuamka kila siku 6 in the morning tunamuombea for 30 days. Every day tunamchapa prayer. Every day tunamchapa prayer. Every day tunamchapa prayer. After 30 days Bwana akaondolea Praise roho ya kifafa mpaka wa leo. Kutoka 2008 Praise hajawahi kugonjeka mpaka saa hii. Hajaidungwa sindano kutoka 2008 mpaka leo hajawahi. Why?
God took away our reproach. Aituondolea aibu. Ninatangaza kila aibu ambazo watu wamekuwekea. Tunateka nyara kila maaibu, aibu kwa jamii, aibu kwa watoto, aibu kazini, aibu kwa mahali. Tunatangaza leo every kind of shame that has been operating against your life, we take power and authority. We declare no more shame, no more shame, no more shame, no more shame, no more shame. Aibu ya mwanaume amekuletea aibu mpaka wamama wanakuongea. Tunatangaza mchana wa leo kila aibu ambayo mume wako amekuletea, aibu ya magonjwa, aibu ya mke mwingine, aibu ya mke wa pili, tunaitangazia leo aibu katika ploti mpaka wamama wanamjua. Tunatangaza ukipita mahali wanakumbuka mambo ya jana, wanakumbuka mambo ambaye mume wako anakupitisha ndani, wanakumbuka kilio uliolia mwezi uliopita, wanakumbuka kilio ya mwaka uliopita. Ninatangaza mchana wa leo aibu uliopitia ndani kutoka 2022, ninatangaza leo aibu uliopitia mwaka wa 2010, mwaka wa 2020, mwaka wa 2019, mwaka wa last year, mpaka watu wanaijua, mpaka wanaifahamu. Tunatangaza today in the mighty name of Jesus. Every shame come out. Shame. Bible says Rachel anasema kwamba sasa nimepata mimba, Bwana ameniondolea aibu. Kuna mimba zingine unaweza zipata zikose kukutolea aibu, lakini kuna zingine ukizipata zinatoa aibu. Kuna kazi zingine ukizipata zitatoa aibu. Kuna pesa zingine ukilipwa zinatoa aibu. Kuna biashara utaifanya na itoa aibu. Kuna ofisi utaingia na itoa aibu. Kuna shamba utanunua nikutolea aibu. Kuna nyumba utaingia ndani ikutolea aibu. Kuna watu mnatembea na wao mpaka wakutolea aibu. Kuna marafiki utatembea na wao wakutolea aibu. Kuna gari utaliendesha likutolea aibu. Kuna wakati utaenda nyumbani wakuangalie waseme wewe ulitolewa aibu. Ninajua wakati mwingi umekuwa ukienda nyumbani lakini bado wanaona aibu. Hata ukiwaambia umebarikiwa haoni hizo baraka. Unaambia unafanya kazi Nairobi, haoni maana hiyo kazi. Ninatangaza mchana wa leo, Jehova akupatie kazi, akupatie kazi, akupatie kazi itakayokuondolea aibu, akupatie kazi. Unaingia kwa ofisi, mtoto anakutesa, anakusumbua, anakuita majina, anakudharalisha, anakudharau, anakupea kazi mingi, wanakupa vitisho, wanakuambia tutakufuta kazi ukiendelea hivi, tutakufuta kazi. Inatangaza leo hizo kazi za aibu tunatangaza, Baba, tupatie kazi ambazo Jehova zitatuondolea aibu katika mambo mazetu, zitatuondolea aibu kule ushago, zitatuondolea aibu katikati ya majirani. Wapendwa, unatoka mapema unarudi usiku sababu hauna pesa za kulipa fare. Inatangaza leo, si fare peke yake, siku zinakuja utakuwa na uwezo ya kupanda gari lako mwenyewe kwa masaa yako, maana Baba atakuwa amekuondolea aibu. Inasikia ndani ya moyo wangu kuna watu wamechoka na aibu, kuna watu wamechoka na aibu, aibu ya ujana, aibu ya wamama, aibu kwa watoto. Kila mahali ukipita wanaonyesha huyo ndio mama wa fulani. Ukipita mahali wanasema huyo ndio mama wa John. Ukipita mahali wanasema huyo ndio mama wa Vero. Ukipita mahali wanasema huyo ndio Ninatangaza leo, siku inakuja, Jehova anabadilisha. Utakuwa unapita mahali unasikia sauti, wanasema huyo ndiye aliyebarikiwa, huyo ndiye ametendewa, huyo ndiye ameinuliwa. Baba, tukumbuke, usiondolee aibu, tukumbuke, usitolee aibu, aibu kwa huduma, tukumbuke Baba, usitolee aibu.
Kumbuke Baba.
Aibu, aibu. Kuna umri unafika unahitaji uwe kwako. Kuna umri unafika itakana umeshajenga nyumba yako unakaa kwako. Lakini imagine huwezi ukakaa kwa nyumba yako kwa sababu huna uweza. Tunatangaza mchana wa leo, kama Bwana alipokumbuka Rachel, kama alikumbuka Rachel, kuna Rachel mahali hapa lazima akumbukwe. Kuna Rachel mahali hapa lazima akumbukwe. Inaweza kuwa si kwamba unataka mtoto, lakini kuna vitu zimekuweka aibu mpaka unaogopa kusiombea mbele za watu. Ninatangaza zile ambazo unasiombea kwa siri, Baba anasikia hiyo maombi ya siri, anasikia maombi ya siri, na yuko na uwezo ya kuweza kuyashughulikia, anajua jinsi ya kushughulikia. Lea anamwambia huyo mume alikuwa wako, wewe ndio ulipendwa wa kwanza, ulikuwa na kibali wa kwanza, wewe ulijulikana mbele zangu kabla yangu. Mbona huna mtoto? Ninaona watu wakikuuliza ulitangulia kuja Nairobi, mbona hujafanikiwa? Ninatangaza leo baraka zako zikishakuja zitawapita, zitawapita. Biblia inasema Rachel alipobeba mimba ya Yusufu anasema sasa Bwana ameniondolea aibu. Alipozaa akaongeza akasema sasa Bwana ataniongezea. Ninatangaza leo kuongezewa, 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 kuongezewa kwa ile uko nayo, kuongezewe, uongezewe mshahara, uongezewe kibali kiongezeke, amani iongezeke, baraka ziongezeke, upendo uongezeke, heshima iongezeke, ushuhuda uongezeke, wimbo mpya uongezeke, tabasamu iongezeke, marafiki waongezeke, ushindi uongezeke, biashara iongezeke, kazi iongezeke. Kile walitaka kipungue, tunatangaza baada ya Yusufu, baada ya Yusufu, Bwana akianza kupeana Yusufu hakuji peke yake, anakuja na mwingine, anakuja na mwingine, anakuja na mwingine. Akileta amani analeta na mwingine, akikubariki baraka zinaongezeka, akikuinua anainua tena, akifungua mlango anafungua ingine. Inaona mtu ukiongezeka, ukihesabu pesa zikipatikana zinakuja zingine, kazi ikikuja ya kwanza, ya pili inakuja. Leo natangaza hiyo kazi yako iliyopatikana ya kwanza hiyo ndio kifunguo ya kuleta ya pili. Ikikuja ya kwanza, ya pili ikuje. Ikikuja ya kwanza, ya pili ikuje. Ukiongezeka mama na maya, ikikuja ya kwanza na ya pili ikuje. Kama ni baraka, ya pili ikuje. Kama ni ushindi, ya pili ikuje. Ukijenga nyumba ya kwanza, hata ya pili ikuje. Ukinunua shamba, hata ujenge ndani. Baraka za Bwana si ndogo tu, si moja peke yake. Zikikuja zinaleta na zingine, zikikuja zinaleta na zingine. Ninatangaza leo huduma yako ikikuja moja, ikuja ya pili, ikuja ya pili.
Haleluya.
Rachel anasema amenipatia Yusufu, na baada ya Yusufu ataniongezea mwingine. Ukishanunua nguo ya kwanza, hata ya pili utanunua. Ukishasimamishwa mara ya kwanza, hata ya pili utasimamishwa. Ukishashinda vita ya kwanza, hata vita ya pili utayashinda. Ninakutangazia leo, kile ulishinda jana, hata leo unashinda. Kama ulishinda jana, Ingine ninakemea roho ya kubarikiwa leo na kesho kuna baraka. Unabarikiwa na mimba na kesho mimba inatoka. Unapata kazi leo na kesho ijayo kazi inaisha. Unapata customer na kesho customer anatoroka. Inakataa leo. Ukipata mchumba anakaa, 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 anakaa mpaka muoleke, mpaka uoe. Maana Bwana akisema mmoja analeta wa pili, akisema mmoja analeta wa pili. Kama mdosi wa kwanza alikuja, hata wa pili atakuja.
Aha.
Children of God. Mungu aweza akafungua njia moja na afunge ingine. This month of June, Bible says that God remembered Rachel. It's a month of remembrance. Number 6 is a month of man. It's a month that God, it's a number that God had to create man. Na akasema kwamba the book of Genesis chapter number 1 verse 26, akasema kwamba
Let us create man.
Aha.
After he had created man, anasema kwamba na akuwa na uwezo wa kutawala nchi na dunia, atawale ndege wa angani na atawale samaki baharini. Bwana alipoumba mwanadamu akamuumbia mpaka na vyakula vya kukula. Ninatangaza leo hii mwezi wa 6, Baba atatutengenezea vitu vya kufurahia. Alipotengeneza Adamu, Adamu aliamuka akapata chakula kiko, akaamuka akapata kuna maembe, akaamuka akapata kuna vitu ambavyo anavihitaji. Mwezi wa 6 ni mwezi ambao Bwana anakutoa mahali na anakuweka mahali pa hoteli, anakutoa mahali anakuweka mahali pa heshima, anakutoa mahali anakuweka mahali pa uweza. Alimtoa Rachel kwa shida, anamweka kwa heshima. Biblia inasema baada ya Rachel kuzaa Yusufu, listen to this, verses number 25 and 26 inasema kwamba baada ya kuzaa Yusufu, Yakobo akaenda akamwambia Labani ya kwamba Labani, niwachilie nitoke na watu wangu niende kwa nchi yangu. Ninakutangazia kuna vipawa ukishapokea vitakutoa mahali vikupeleke mahali kwingine. Baada ya Yusufu ni kwenda mahali kwingine. Alipozaliwa Rachel hawakuishi na Labani tena. Baada ya kuzaliwa Yakobo hakukaa mikononi mwa Labani tena. Ninaona watu leo mnatolewa kwa Labani, mnatolewa kwa Labani, tunatolewa kwa Labani, tunatolewa kwa Labani. Ninakutoa kwa Labani aliyekutesa miaka 20. Biblia inasema Labani alitesa Yakobo miaka 20. Lakini baada ya Yusufu kuzaliwa mateso ikaisha, mateso ikaisha, vikwazo vikaisha, aibu zikaisha. Watu wanakutesa hawajaona Yusufu. Inakusabiria Yusufu wako apatikane, Yusufu wako apatikane, ili utoke kwa mikono ya Labani, ili uende kwako, uende kwako, ukiwe kwa kampuni yako, ukiwe kwa ofisi yako, uwe kwa kazi yako mwenyewe. Yusufu alizaliwa ili afungulie Rachel na Yakobo njia ya kutoka nje.
Watu wa Mungu na baraka ukibarikiwa, sitakutoa mahali watu wanakuzoea na uende mahali ambapo utatulia. Rachel anapozaa Joseph, tayari Lea alikuwa ashazaa watoto wake, lakini wakati Joseph anazaliwa, Bible says yeye peke yake ndio alishonewa nguo
ya heshima. Yeye peke yake kwa watoto 11, yeye peke yake ndio Yakobo alishonea nguo na akampatia. Kipawa chako ndio kitajulikana, ndoa yako itajulikana, itavalishwa nguo ya identification. Joseph anavalishwa mavazi mpaka wengine wanaanza kumuonea wivu, wanamuuliza baba yake, Huyu alifanya nini akapata hii? Alikuja juzi, mbona amevalishwa mavazi? Haijalishi ulikuja jana ama ulikuja juzi, katika huduma huu ninatangaza Baba akuvalishe mavazi, akuvalishe mavazi. Dada, uvalishwe mavazi, mavazi ya uzao, mavazi ya watoto, mavazi ya jamii, uvalishwe ili watu waitambue, wajue kwamba Baba ameshakupenda. Kuna kibali kinakuja kwa watu katika mwezi wa 6 huu, kibali kinakuja kwa watu. Hata kazini utapendeka, utakubalika, watakuangalia washindwe, ulikuja juzi, imekuwaje? Uko mbele zaidi. Ni kwa sababu unapozaliwa unakuja na mavazi yako ya heshima. Joseph hawezi akachelewa na kuja na aibu, hawezi akachelewa na kuja na machozi. Hiyo baraka haiwezi ikachelewa ilete majuto. Ikichelewa inaleta heshima, inaleta furaha. Kuna watu mtafurahia baada ya hii mwezi wa 6. Kila siku utakuwa na tabasamu, wanakuuliza dada, ni nini kilitendeka? Utakuwa unawaambia nilivalishwa mavazi ya heshima, ya heshima, ya heshima. Huyo mume wako ataanza kukuheshimu dada, atakuheshimu. Huyo mzee atakuheshimu, huyo mke atakuheshimu, majirani watakuheshimu, kule kazini watakuheshimu, kwa hiyo biashara watakuheshimu. Maana Jehova akianza kuleta heshima analeta kutoka asubuhi mpaka jioni, maana wewe unastahili heshima. Heshima, heshima. Watu wa Mungu, I remember sometimes miaka zilizopita kukula kwetu ilikuwa ni aibu sana, kwa ni aibu sana. Wewe kubahatisha tu. Nauliza Baba, nilikosa nini katika maisha? But God came and took away our shame. Kama Mungu alitoa aibu yetu, hata wewe Baba kutolea aibu. Bwana kutolea aibu. Mimi ningeenda nyumbani, wale wamekuja nyumbani hapa wachache ni wachache. Nilikuwa naingia kwa nyumba yangu imepomolewa. Mimi naingia ndani, hakuna kufunga mlango ya nje. Nalala hivyo tu. Kama nyumba ambayo ng'ombe zinalala ndani. So mimi nilikuwa naingia ndani. Tuende sasa, nilikuwa naogopa mama asiende nyumbani maana atalala wapi? Unaingia tu kwa nyumba kwa sababu ni mwanaume. Ingia ndani tu nalala. One day natoka. Hiyo nyumba nasikumbuka watoto wangu wamelala mara ngapi? I don't even remember. Kama ni mara mbili, pengine mara pili. But I told God, God, take this shame away from me. Give me the best house. Today I can sleep in the best house. I pray for you today. Bwana akupatie mahali pazuri. Akupe makao mazuri. Akupe mahali penye utatulia. There's a voice I can hear right now. Kuna mtu umelia kuhusu mume wako kwa sababu ya aibu ambayo amekupitisha ndani. Baba ananiambia hivi, vile walipoleta hii aibu kwako, ndio vile unaenda kupewa heshima wewe. Yule mke wa pili hawezi akatulia kwa hiyo ndoa. Tunatangaza mwezi wa 6 wavurukwe mpaka ajitoe bila hata wewe kumuona na macho. Hauwezi wewe ishi kwa aibu na yeye anafurahia. Namba 2, kuna mtu unateswa mahali pa kazini, unateswa mahali pa kazini, kazi imekuwa mingi na ulipwi vizuri. Bwana anasema mchana ule nikwambie, anakuja kukutolea aibu hiyo ya kazini, anakupatia kazi ya heshima. Kazi ya heshima. Number 3, there's somebody here with your child ambaye amekuwa so sickly, amekuwa mgonjwa kiasi mpaka unashindwa jinsi ya kushughulika matibabu yake. Baba anasema leo katika ibada hii huyo mtoto anapokea uponyaji. Pokea uponyaji. The name of Jesus. Number 4, kuna mtu uko na kesi. I don't know who you are. Uko na kesi kuhusu mashamba, uko na kesi kuhusu shamba, kuna kesi kuhusu shamba. Bwana anasema hiyo kesi anaichukua mwenyewe Na anaenda kuishughulikia. It is going to turn for your good. It is going to turn for your good. You will not look for that shamba. Watakutafutia documents wao wenyewe wakuletee. So ulitumia pesa zako kununua, hao wenyewe watatumia pesa zao kukutafuta wakupatie document zako katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu wanafikiria kukubadilishia, ninakataa watabadilisha vitu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa. Kuna mtu mahali hapa pesa zako umepotezea kwa magonjwa. We are taking power and authority. Kila magonjwa ambayo imekuwa ikikula pesa zako mchana wa leo, there is a God in heaven, but he has got the power to heal. I release the power to heal. Heal your body right now in the mighty name of Jesus. I can hear hiyo magonjwa si ya kawaida. Kuna watu walipanga wakakusukumia kila magonjwa kusukumiwa. I declare hiyo uvimbe, hiyo uvimbe, hiyo uvimbe waliosukuma kwa mwili wa mke wako, ninaitangazia mchana wa leo, hiyo kidonda kipone, kidonda kipone, kidonda kipone, hata kama kimekawia kikapone. Vitu ambavyo vimechelewa ninavitangazia mchana wa leo, whoever you have delayed kupokea baraka zako, ninasikia ndani ya moyo wangu ya kwamba hii mwezi ni ya kukumbuka watu ambao wameshacheleweshwa, wameshacheleweshwa. Nini ambao umengojea na ikachelewa, ninaiamurisha sasa. Hiyo mimba uizae, hiyo mimba uizae, hiyo mimba, mimba ya kazi uizae, mimba ya pesa uizae, mimba ya promotion uizae. Kuna watu sahi mnapokea nguvu za uzao, nguvu za uzao, nguvu za uzao, nguvu za kuzalisha vipawa. Mutazalisha huduma za wengine, mutazalisha nyumba za wengine, mutazalisha maono ya wengine, mutazalisha maombi ya wengine, mutazalisha kile kimechelewa kinazalishwa. Rachel aliye ndani ya nyumba aliyeonekana tasa, inaongelesha aina ya utasa ambayo imekukalia, tunaivunja na kuiamurisha ikawachilie utasa ya uponyaji. Umengojea upate kupona, imechukua muda, inanena leo, iliyochelewa ikakuje, ikakuje, ikakuje. Kama iko ng'ambo ikakuje, kama iko Kakamega ikakuje. Yule mume wako aliyechelewa akakuje, yule mke aliyechelewa akakuje, wale watoto waliochelewa kusoma wakamalize. Ninatangaza hiyo uvimbe imechelewa kupona ikapone. Ninatangaza hiyo machozi uliotoa peke yako ikakauke in the name of Jesus. Rachel analia asubuhi na jioni. Rachel akiona Lea analia. Rachel akiona Bilha analia. Rachel akiona wengine wananyonyesha analia. Kuna watu mkiona kazi za wengine mnalia, mnasema heri nyinyi, heri nyinyi, heri wewe, heri wewe. Hii mwezi hata wewe unasema nimetendewa, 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 nimekumbukwa, nimekumbukwa. Biblia inasema Jehova akakumbuka Ana, Jehova akakumbuka Mordekai, Jehova akakumbuka Zakaria, Jehova anakumbuka Musa leo aliyekaa mahali pa aibu anakumbukwa.
Baba, kumbuka mtu. Baba, kumbuka mtu leo. Kumbuka mtu leo. Kumbuka mtu leo. Kumbuka mtu leo Baba. Mwezi wa sita, kumbuka mtu. Machozi imekuwa mingi Baba. Kumbuka huyu mtu. Nyumba imekuwa nzito kwake. Ikumbuke Baba. Baba, kusomesha imekuwa nzito. Kumbuka huyu mama. Mfalme wa ajabu, biashara imekuwa nzito. Kumbuka huyu mwenye biashara. Ili hiyo biashara ianze kuzaa. Ili hiyo biashara ianze kuzaa. Kuanzia sasa pokea nguvu ya uzao. Pokea nguvu ya kuzaa. Pokea upako wa kuzaa.
Pokea kibali cha kuzaa ili waliokuchekelea waone kitu kwa mikono yako, waone kitu kwa mikono yako. Chochote ukishika kinakufa, lakini kuanzia sasa hivi vitu ambavyo utakuwa unashika vitaishi, vitaishi, na vinakuja na vingine vinafuata, vinakuja na vingine vinafuata. Kuna mtu utakuwa unapokea promotion after promotion. You will be receiving promotion after promotion, salary after salary. Ukiongeza mshahara mwezi huu, mwezi mwingine unaongezewa. Yaani kutakuwa na marupurupu ya kuongezewa kwa ile ambayo uko nayo saa hii. Rachel alitabiri akasema, na sasa nimepata Yusufu na Jehova ataniongezea. Nataka nisikie sauti yako, anza kutabiri, Baba niongezee, Baba niongezee. Anza kutabiria nyumba yako, sema Baba ongeza viti, Baba ongeza chakula, Baba ongeza uzima, ongeza afya, ongeza kibali, ongeza amani kwa hii jamii, ongeza upendo. Ni kweli Baba umenipatia ndoa lakini haina upendo, ongeza upendo. Sijui nataka Bwana akuongezee nini. Benjamini aliongezewa kwa Rachel. Kuna Musa, maana ya Benjamini ni kuongezewa, ni kuongezewa. Kuna kuongezewa leo, kuna kuongezewa Baba. Hii kisha tuongeze ingine, ikipita tuongeze ingine, ikishika hii tuongeze ingine. Anza kusabiria watoto wako, sabiria nyumba yako right now, ya kwamba kile ambacho umepokea unapokea na ya pili, in the name of Jesus. Ukizaa mtoto wa kwanza, hata wa pili anapatikana, in the name of Jesus. Ukipata ushindi leo, hata jioni unapata nyingine. M-Pesa ikilia, hata jioni unapigiwa simu, wamekupelekea pesa kwa akaunti. Tunatangaza kuongezewa right now. Inua sauti yako, declare, declare, kuongezewa, kuongezewa. Baba, tumechoka na hizi maibu za jamii, tumechoka na hizi maibu za nyumba ndogo ndogo, tumechoka na hizi aibu ya kukosa chakula, tumechoka na hizi maibu za kufinyiliwa, tumechoka na hizi maibu za kuitwa majina, tumechoka na hizi maibu ambazo watoto wetu wanatuletea. Baba, tuondolee.
Hey!
Make a prayer somebody. Unless wao upitie aibu. Unless wao hujai kuona aibu. Wengine wao hujai kuona aibu. Aliyepitia aibu ndiye anaelewa vizuri. Aliyepitia aibu ndiye anajua vizuri. Lakini yule hajawahi ona aibu, huwezi kumsumbua. Ona vitu ziko kawaida tu. Shato sepatora meketarababu mato zepatelima. Aibu ya vibarua, aibu ya vibarua. Baba, nataka kazi ambayo inalipa vizuri. Shatarababu mato robo zataraba robo seketeri boza makasha katarabu. Kuna wamama hapa mnapitia aibu ya watoto wenu, aibu za watoto, aibu ambayo watoto wamekuletea. Leo Baba kuondolea aibu, Baba kuondolea aibu. Shepatora babu robo sakatara babu mako sheketerebosa. Aibu kwa hiyo ndoa, Baba ondoa aibu, ondoa aibu kwa hiyo jamii. Yes, my Father. Yes, Lord Almighty. Sato robo ya patarabasanda. Mako shekediriadu. Ripo seketiri bababu. Robo sakatarababu. Tumeimba wimbo ya aibu. Baba, leo badilisha hii wimbo. Badilisha hii wimbo. Badilisha hizi nyimbo tumeimba. Baba, wana wa Israeli walikaa kando ya mto wa Babeli wakiomboleza, wakikumbuka Sayuni, lakini Baba ulikuja ukawatoa.
Ukawafikisha nchi ya ahadi, wakasema tulikaa kama wale ambao wanaota. Baba, tendea mtu kitu ambacho kitafanya aonekane kana kwamba anaota. Jambo la heshima litokezee, jambo la heshima lifanyike, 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 jambo la heshima lifanyike. Hata kwa hiyo nyumba, Baba, mpanulie hiyo nyumba, mpe nyumba kubwa, mpe nyumba kubwa, mpe nyumba kubwa Yesu, mpe huyu mama nyumba kubwa, ameililia kwa muda, mpe nyumba kubwa Bwana. Sataraba yekosipotorekata rekosheketerebobos ripataraboshakatima rekeseketerebobo. Aibu za ujana Baba, unaondolea watu wako. What says, and you take away the shame of our youth. Today, Jehovah God, take away that shame. Take away that reproach from your children, oh God. Rachel must conceive. Rachel must conceive. Rachel must conceive right now. Rachel must conceive. In the month of June, Rachel must conceive. In the name of Jesus Christ, Rachel must conceive and give birth. Rachel must conceive and give birth. Every prayer you've been making, it must give birth. It must give birth. It must give birth. That prayer, that faith you have had for many years, it must give forth something in the name of Jesus Christ. It must give birth to something in the name of Jesus Christ. Kungoja ambako umengojea lazima ikazalishe kitu ambacho kitaonekana machoni pa watu in the name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Jesus Lord. God, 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 God. Shatorobu, Rikazatorabu, Rababu Santa. Just take your time. Bwana anaona kwa siri. Ripo Santo Seke. Rababu Sakata. Yule hajaizaa hawezi jua uchungu wa kubeba mtoto wakati anapotea. Wakati unaona mtoto wako anapotea, unasikia uchungu ndani ya tumbo lako. Ukiona ndugu yako anapotea, ni uchungu ndani ya tumbo lako. Ukiona mume wako anapotea, ni uchungu ndani ya moyo wako. Ukiona ndoa inavunjika, ni uchungu ndani ya moyo wako. Hizo ndoa ambazo zimevunjika, una watu unaelewa ndoa ikivunjika utaitwa jina gani? Unakosa heshima katikati ya wanawake wengine, mpaka wanaanza kusema usitembee na mama fulani kwa sababu ndoa ilivunjika. Baba, ondolee huyu mama aibu, mtolee aibu. Shataremando riposokoria de makaya riposeketerebosa. Baba, kuna mume alipotea kwa jamii, hajulikani mahali wanalala. Huyo mwanaume hajulikani mahali penye wanalala, anakwambia nenda safari, hiyo safari hujui penye anaenda. Tunatangaza hizo safari, tunavunja hizo safari, safari ambazo sio za kazi, ambazo si za kuleta heshima kwa ndoa yenu. Tunavunja hizo safari today in the name of Jesus Christ. Hizo safari ambazo hazileti baraka kwa hiyo jamii, tunafunga hizo safari katika jina la Yesu Kristo. Uhusiano wowote ambaye ilete heshima katika jamii yenu, tunavunja hiyo uhusiano katika jina la Yesu. Hiyo mapito ambayo mnapitia isiyoleta heshima, tunanena leo heshima ipatikane, heshima ipatikane hata kwa hiyo ploti, heshima ipatikane. Baba, huyo mama amechekelewa na wamama wenzake, anaambiwa ameshindwa kulinda mtoto wake, anaambiwa ameshindwa kuombea mtoto wake, anaambiwa ameshindwa
Wameshindwa kushughulikia maono yao. Baba, hii maono itakufa. Hii maono ambayo huyu dada amebeba haitakufa, haitakufa. Hii huduma aliyebeba haitashindwa kusimama. Kuna watu hapa wako na vipawa viko ndani yao, havijazalishwa, havijazalishwa, havijazalishwa. Hiyo maono huyo Yusufu aliye ndani yao, ninatangaza upako juu yake ya kuzalisha, ninatangaza nguvu juu yake ya kuzalisha. Kama mwanamke anaposhikwa na uchungu wa kuzaa, hivyo ndio vile Baba, ninatangaza uchungu wa kuzalisha vipawa right now.
Pokea nguvu ya kuzalisha. Pokea kibali cha kuzalisha. Pokea upako wa kuzalisha huyu mtoto mpaka arudi. Utaheshimika mama, utaheshimika.
Inafika mwisho. Aibu inafika mwisho. Aibu inafika mwisho. Aibu inafika mwisho. Kama baba alitutolea aibu ya mtoto kuanguka, huyo baba ni mwaminifu, anatolea mtu sahi.